Na mtazamaji, kwingineko, mkutano wa wajumbe wa chama cha PNU umeidhinisha rasmi kiongozi wa ODM Raila Odinga kugombea kiti cha urais siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa mwelekeo huo. Katika mkutano huo ambao ulihudhuriwa na Odinga, naibu rais William Ruto alijikuta pabaya, viongozi wa eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na waziri wa kilimo Peter Munya wakisema Ruto ameendelea kuwadanganya wakazi wa eneo hilo kwa kipindi kirefu. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni zamu ya chama cha Party of National Unity PNU kuandaa mkutano wao wajumbe katika ukumbi wa Bomas. Na kama ilivyotarajiwa, hatua ya Jumatano za Rais Uhuru Kenyatta za kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga zilitawala anga, wazungumzaji wakichukua fursa hiyo kumiminia sifa kedekede Raila, wakisema ataendeleza ajenda ya Rais Uhuru Kenyatta.
Rally behind President Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga kwa hii movement inaitwa Azimio la nini? La Umoja.
Viongozi wa eneo hilo wakimwelekezea cheche za maneno naibu rais William Ruto, wakimtaka atulize boli, wakisema wakati wake wa kuongoza haujafika.
But alieleza yeye alikuwa tayari, lakini huyu mwingine hakuwa tayari, na akasema siku ile atakuwa tayari, kwa sababu yeye sio ati yeye ako na miaka mingi. Siku ile atakuwa tayari abadili nia zake, aweze kufanya kazi na wengine, aweze kuheshimu maofisi, aweze kuheshimu viongozi wengine. Pia yeye anaweza kuunga mkono yeye.
Alimwambia ngoja tulete Kenya pahali tuache, hata mimi naweza kukuachia hii kitu. Mnafikiria Uhuru Muigai Kenyatta anaweza kuacha nchi kwa mkora kama huyu amalize nchi yetu?
Manake hatuwezi kubali fitina ya kisiasa ijaribu kufunika kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali hii ya Uhuru Kenyatta.
Kwa upande wake, Raila ambaye alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa alirejelea ushirikiano wake na rais mstaafu Mwai Kibaki aliongoza chama cha PNU katika serikali yao ya mseto, akisema muda umewadia wa kuunganisha vyama hasimu kwa umoja wa kitaifa.
Fierce competitors of the past are becoming partners for Kenya. I urge this party to continue the legacy of service, transformation, and humility that Mwai Kibaki brought to this nation and helped to transform the country.
Kama itawezekana urudishe bei ya unga vile mliwacha ikiwa na Kibaki. Hiyo tu.
Kazi ile imefanywa kubwa sana, imefanywa na Waziri Munya. Kweli ama rongo? Sio majani chai, sio maziwa, sio kahawa.
Viongozi wa chama cha PNU sasa wametangaza kuwa katika mkutano wa wajumbe wa ODM utakaoandaliwa Kasarani Jumamosi. Kivumbi cha Ikulu cha mwezi Agosti mwaka huu kinaendelea kushika kasi. Sasa kinara wa ODM Raila Odinga akipata uungwaji mkono hata zaidi kutoka kwa eneo la Mlima Kenya. Emmanuel.
Na mtazamaji, tupate